Ya, nilikuwa nasema kuhusu vile nilienda wapi hospitali. Wakati nilienda hospitali sasa nikataka kusema, unajua tu mpaka kwa hiyo dakika nilikuwa nataka tu nifiche. Nesi akaniuliza, huko nini kilikuleta hapa ku hospitali? Nikasema nasikia kichwa iko naniuma sana na mimi nasikia mwili yangu inaregea. Yule baba watoto alikuwa anakaa hapo karibu yangu akasema, useme kitu kenye kilituleta hapa. Usiseme hivi mama kichwa kwa kuuma iko ndio kilituleta hapa. Tena iko natomboka hata mbele ya ule nesi pale. Kisha ule nesi akasema oh my God. Akamuita translator akasema, translator kuja tu mara moja, tusibakilie kusimu, wewe kuja tu mara moja. Translator akakuja. Alikuwa mwanamke wa Mwafrika. Kisha wakanibeba murumu, nikaenda pale. Kisha dokta akamwambia kwanza yeye aende nje. Kisha dokta akaniuliza, akasema uniambie ukweli. Kweli unapenda nikupime? Niambie ukweli kama hivyo vitu wenyewe mume wako yuko nasema kama ni ukweli ulifanya hicho kitu. Kwa sababu sasa aliniambia niseme kwanza wenyewe vilinileta. Nikasema huyu ni mume wangu na ananiambia mimi niko nalala na wanaume zaidi ya umoja. Nimemwambia sijafanya hivyo, lakini anasema mpaka nipimishe. Mpaka wanipime ndio ataamini kama mimi niko nasema sio. Dokta akasema okay. Akasema ulifanya? Nikasema hapana. Kisha akasema basi kama hakufanya nisipime. Nikasema hapana. Kama tulikuja hapa ni kwa sababu ya kupimiwa. Kisha dokta akafanya nini? Akasema okay. Basi wakanipima. Ndugu zangu, mama wa watoto wa saba, kwa sababu mmoja amefariki, lakini nimezaa na yeye nzao saba. Lakini nilienda, dokta akanipima. Wakati ile senye wako nasubiri majibu, ule translator akamuita mwele room, akasema niambie vizuri, kwa sababu walipita na nitele vipimo kuonesha. Kwa sababu ule nurse alikuwa sasa sikia gisi mimi niko nasema mwili naregea na kichwa iko naniuma, ikabidi wanipime. Na waliona tu hali yangu gisi naregea, sikuwaki tena binadamu wa kawaida, niko tu midomo na kauka, sikuwaki tena, yani niko tu kama mufu. Basi akafanya nini? Ule translator akamuita akasema niambie vizuri ni nini? Kwa sababu mimi naona mke wako anakufa. Mke wako yuko nakufa na wale watoto sita hautaweza kuwalea na wajua nyinyi wanaume. Niambie kabisa. Akamwambia gisi mimi nimefika huku na kuwa malaya. Mule translator akamuuliza sasa ameanza umalaya huku kule Afrika alikuwa na hizo tabia? Akasema hapana kabisa, anaanza umalaya huku. Translator akasema kweli? Akasema unafikiri mama kuvua nguo ni kitu rahisi kwa mume yoyote? Akasema na mimi nashangaa kabisa, mwanamke ananishinda iko nanisikia hata. Ha! Translator, ule translator akasema unajua nini? Vile naona mke wako iko nakufa pale, sitamwachilia. Akasema Biblia inasema wanawake wapumbavu wanabomoa nyumba zao kwa mikono yao wenyewe, na wanaume wanabomoaga nyumba zao kwa mikono yao wenyewe, na wewe sai uko na bomoa ya kwako na mikono yako. Nitamsaidia huyu mke wako mbele ya macho yako, utaona nitamsaidia. Basi akatoka nje, wakaleta nini majibu. Ule dokta akanikutana mie niko mula, akaniambia kwanza mie Yesu we. Wakamuita na yeye sasa, baadaye wakakuja kumwambia sisi wote tuko mule. Yesu. Ule translator alimwambia kwanza, wakati alifika bado hawajamwambia, akamwambia majibu iko hakuna kitu chochote. Ha, kumbe ile ilimuuma. Kwa nini waliniambia majibu na yeye haiko? Hii nchi ni ya wanawake. Maana yake pale wananisemea hivyo tu juu niko mwanamke. Akaanzia pale pole pole. Basi akatoka nje sasa, ikabidi waanze kuangalia gisi hali yangu iko naendelea. Kwa sababu waliona kabisa roho yote iko nazimika.
Sasa pale kwa hospitali kumbe wakamshirikisha social worker wa pale kwa hospitali. Yeye akakuja tu, alifika tu kumlango, alifungua tu pazia hivi, akapiga macho kwa ile kipimo, sijui hata wanaita nini ya kuangalia gisi mapigo ya moyo iko nenda. Akauliza tu ule translator, ni nini kinamuua huyu mama? Ile tu ndo aliuliza. Ule translator akamwambia kila kitu. Akasema kweli hakuingia kweli mayo room. Akarudia. Kumbe alipigia simu watu wa CPS wale ambao wanashuka na mambo ya watoto. Na kwa sababu walijua, maana yake walijua iko sawa, mimi sitasema. Na hali yangu ilikuwa mbaya, wangependa sijui alifikiria nini. Unajua sisi wa mama wa Kiafrika tunapenda sana kuficha waume zetu mambo makubwa na mazito, na wako na kuniga mule na wako na ficha tu. Bwana Yesu tusaidie wa mama. Uchungu wenyewe wa mama wanaishi nayo hapa kudunia, wa mingi hawataenda hata mbingu, kwa sababu kikufa na uchungu hata mbingu hautaiona. Nikafaa nini? Kumbe walipigia wapi CPS simu kwa ajili ya watoto, wakapigia simu njo ile shirika wakimbizi huku hapa yenye tuko nayo hapa inaitwa Bethany. Basi sikujua, nilikuja kuvijua baadaye. Kisha ule baba kaingia mule kwa sababu wako nasubiri waangalie kama ndapata nafuu njo niende nyumbani. Kweli huku wa ndugu ukiona wanafunga mtu ghafla tu haraka haraka, maana yake maybe ni kosa yenyewe, sijui niseme aje. Lakini sana sana matatizo za mafamilia, mtu asikudanganye. Nilijionea hapo yenyewe nilipitia. Hawafungi haraka haraka bila kufanya uchunguzi. Walifanya nini? Sakarudia tena mula akasema sikukuja kubaki hapa. Njoo na tunachukua muda mrefu. Mimi naenda nakuacha nini? Ndio niko nitombokea na hali iko naona hisi niko nazimika, niko nakufa. Ule tena sita akasema ulimleta kwa miguu yako mwenyewe na akili zako. Ungeona kama ulitoka kule kwako mpaka ukamfikisha hapa, na kama ungekuwa mwanaume wa akili ungeona gisi mkako anakubali kuja kwa hospitali, gisi uko namwambia na alikubali kuja kwa hospitali, ungerudilia hata njiani ungesema oh, mimi naona kama hii kitu kweli mwanamke akukifanya, acha turudie nyumbani. Lakini ulimleta tu. Sasa utamsubiri na hakuna mwingine atambeba kwa nyumba, ni wewe ndio utamubeba kwa nyumba, umsubiri hapa. Wana wa Mungu. Basi nikaruhusiwa nikaenda nyumbani. Tulifika nyumbani tena akaanza mbele ya watoto. Ile majibu ni ya uongo, ile majibu ni ya uongo. Huku wanamke sijui nini, watoto wote wakamwambia papa, unapenda mama afanye nini? Unapenda mama afanye nini? Ushapata majibu, unapenda mama afanye nini? Mbona unaua mama yako na mtesa hivi? Kasema huku wanasemeka wanawake sana. Basi kaendelea ile mateso vile, nikaendelea ile mateso vile. Siku moja nikaingia mchumba yangu. Mchana napiga magoti, niko namlilia Mungu. Kwanza unajua pako saa yenye mtu unaenda mbele za Mungu kulingana na mateso uko napitia au mambo uko napitia matatizo. Utaanza anza tu Baba katika jina la Yesu. Ile mawazo yote, ile mambo yote uko natendewa njoo inakuja yote na machozi, uko tu nawaza, uko nawaza na uko najua nini kitafuata. Unaona mara nyingine mtu anashindwa hata kujua saa gani ulisema ame, hata ame saa zingine hautaisema hata. Sasa ile wakati niko tu naomba yale maombi ya kuugua, niko pale kumagoti. Nikaona mtu anavaa kanzu nyeupe. Manake iko mauti uti anataka kukata roho. Lakini nikaona watu kama 6 au 7 wanamnyanyua hivi, wanamshikilia hivi. Alafu nafikiri kule Afrika njoo wanakuwaka na mfano, lakini wale watu wanakutana sana wanaenda kuzika fasi kamlima, wala hawana gari nini, wanabeba sanduku hivi wananyanyua hivi. Ni kama mfano vile. Sasa ghafla mimi naona hivyo nikasema, Mungu, unanionyesha huyu mtu mwenyewe anataka kukata roho iko mahututi. Naanza aje kumwombea na wakati hivi kwangu vinanishinda, sijui nafasi ya kuanzia. Niko tu najisemesha pale, yo Roho Mtakatifu akaniambia, akanisemesha aseme ule mtu ni wewe, watu wako na kuombea. Yo.
Nilijiuliza sana, watu wako naniombea wanane, basi siko naongea na watu, siko nasemesha mtu. Lakini nilipata kuelewa kwamba ndugu yangu, popote pale uko naomba, usiishie tu kujiombea we peke. Ni kujiombea ni mzuri, lakini usiishie kujiombea we peke, usizoee kujiombea peke yako, ombea na watu wengine wako na mashida na matatizo. Mungu yeye peke mwenyewe anawajua, anajua ni wanani wenyewe wako katika hali ya kuseviwa kwa wakati ule wala kusaidiwa. Ndio kisi nilielewa. Ile saa mtu naombaka au watu wanaomba, tuombee wenye mashida, tuombee wagonjwa, tuombee wenye wako na matatizo, majaribu, vita, sijui nini. Mungu yeye pekee anawajua wale ambao wako katika hizo hali na njoo anajua gisi ya kuwasave kweli. Nikaendelea hivyo, mateso njo mateso. Amenitendea jambo lingine lizito sana. Wewe peke tu ujue kwenye hii hali imeingia ndani ya nyumba ni hivyo tu. Ni hali ngumu ngumu sana. Maana uko unaona kabisa mtu na anabadilika kabisa, haiko hata hali ya kawaida ya binadamu. Nikaendelea hivyo sana. Mateso mengi. Nisharegea tu vile pale nakuwa tu vile. Watoto washakosa nini wafanye, wanakuwa naenda kwa masomo, wengine wanasema walianza kusoma kisha wanasema mama tuko hata napenda kurudia nyumbani. Kwa sababu wako naona gisi niko nakufa pale. Wako naona gisi fujo, maneno mazito baba yako nasema mbele yao, watoto wanakosa kama waende wapi, kama wafanye nini. Sasa kumbe ile wakati zile simu zilipigwa kule, wakafanya nini? Watoto watatu ndio walikuwa washaanza masomo, wale wa katikati, wale wakubwa wawili walikuwa hawajaanza, na ule bebe ule mdogo sana alikuwa na yeye iko tu hapo. Sasa wale watoto watatu wa katikati, wale watu wa CPS sasa wakaenda kuwahoji watoto kule shuleni. Wakasema kwa sababu wakauliza tu gisi waliwauliza. Watoto walisema vile gisi wanajua. Basi kule kushirika wakimbizi nao wakaniita, wakasema kwa hospitali walituita, mama wako alikubeba hospitali. Kwa hiyo wanasema tukusogelee kwa sababu pale wako na makansela na wako tu na ya kwa ajili ya kupata kansela, kwa sababu waliona hali yangu iko mbaya. Basi nikaanza ile nayo ikakuwa shida. Manake mwanaume alikuwa anataka tu nikufe. Aambie tu watu kama nilikufa, hiyo alikuwa anataka. Nisisaidiwe, nisifae nini chochote. Na ile kunyamaza gisi maneno ya uchungu yote iko ndani mwangu na njoo gisi nilikuwa nakufa kwa sababu hakuna mtu wa kuongea naye, hakuna mtu wa kufanya nini. Basi nikafanya nini, nikaendelea vile. Sasa siku moja sasa ule mtu wa CPS ikabidi sasa wakuje waulize watoto wote kwa pamoja, kwa sababu wale wawili wakubwa walikuwa hawajaanza shule, ikabidi wawafate nyumbani wawaulize sasa pamoja tena na wengine. Unaona huku wanafuatilia pole pole mpaka wapate proof yote. Mimi nakaa tu kukiti hivi, nakaa hivi, nikaona mara moja polisi, kwa sababu wakiingia mnyumba yenyewe mara ya kwanza wajua hali ya nyumba ni lazima wakuje na polisi. Kuja translator na ule mtu wa CPS na polisi. Polisi akaingia kwanza mnyumba. Okay, wakatoa watoto wote nje kwa sababu nyumba inakuwa na milango mbili, manyumba za huku zote ziko na milango mbili mbili, ya nyuma na mbele. Sasa watoto wote wakabakia nje na polisi kumlango ya mbele. Alafu ule mtu wa CPS akaingia mnyumba na translator. Mimi nakaa pale, hiyo vinihusu hata. Mtoto mmoja anaingia kule, anaingia mnyumba, anaenda kule, ule mtu anamhoji, anamaliza anatokea mlango wa nyuma. Hakuna kusogeana na mwingine, hakuna kunisogelea, hakuna chochote. Yesu we. Watoto wote wako napita moja moja, niko naona kwa macho yangu, niko nasema Yesu. Kumbe nyumba yangu ingefikia kama hii kipindi polisi aingie mnyumba. Baba. Baba, niko namuita Yesu muro yangu tu, na njogisi niko nalia mule ndani, na njogisi niko nadidimia tena, niko nazidiwa, niko nazidiwa, mwisho nikaregea. Nikaregea. Kisha ule mtu akakuja kuniambia venye watoto walisema. Na translator iko pale, akaniambia, atakuniambia maneno mengi, akaniambia tu hivi, watoto wote wanasema wana need help, maana wanahitaji msaada.
Watoto nao sijui walikuwa wanahitaji msaada gani, lakini na mimi mawazo yangu nilikuwa nawaza ningekuwa na pesa, nilikuwa nafanya kazi, lakini nilikuwa nawaza vitu vyenye mimi siwezi weza, lakini ndio nilikuwa nawaza naweza ningefanya, na nikabakilia tu pale. Yesu wa mama tunakufa. Nikabakilia tu kwa ile msimamo ambao mimi siwezi hata weza, niko nasema tu Yesu nashindwa, niite polisi, Yesu nashindwa. Ona sasa polisi inaingia mnyumba. Niko nafikiri kama naweza kuwa na pesa ndio ningetokaka tu basi tuachane salama, basi asiingie mjela, asifanyike nini, lakini Yesu we, mimi nilikuwa nakataa, njoo vyote vinaenda kunifikia. Nikafa nini? Ule mzungu akaniona gisi mimi naregea. Akauliza mtoto, muulize mamako kama anataka tumsaidie. Nikafanya tu kidole hivi hivi tu. Nisaregea hata siwezi kujiwasha fasi. Siwezi hata kwata. Njoo akaita ambulance. Ile sana naita tu ambulance iko nakuja. Yo, ule baba yao akatoka mkazi sasa, akakutana na ule polisi iko nje. Akakutana na ule mtu wa CPS naye sasa alimuona, akapita mlango mwingine kwa sababu alikuwa anaingia mlango hivi na akapita mlango mwingine kule. Kisha akasema ananikimbia huyu mshenzi huyu, ningemuua. Anakimbia nini? Ningemuua kwanza nimkate kate. Anakimbia nini? Ndo akaanza sasa. Mie nakuwa mwanaume kuita polisi mie. Mie mnaniita polisi mie. Lele akasema sana wale wakaleta ambulance hata nguvu ya kutoka. Waliingiza ile kitanda mle wakaninyangula uji, uji. Nilisha na wananibebeleka pale. Watoto wote wanasimama kumlango sasa, wako na niangalia gisi mimi nakufa. Machozi kona nitoka kweli. Wa mama nyongaka maiti mingi za wamama zinakaukiwa kwa machozi. Mama nakufaka vibaya, akiona watoto anaacha watoto wa mama wanakufaka na machozi. Mule ndani ya roho yangu niko nasema, Yesu, kumbuka maombi yenyewe watoto waliomba. Basi najua mimi ni mtu mzima, nina makosa mengi, mazambi za kila aina. Sikia basi maombi ya watoto Yesu, naacha watoto wangu, watoto wote wako natetemeka, walisha simama, wanakosa walie, wakosa wafe nini. Kumbe pale ile saa mimi naenda hospitali, akaambia watoto wote na wajirani zangu walikuwa wanacheza, akasema mkisubutu kumwambia mtu yeyote kama mama yenu anaenda kwa hospitali mtaniona. Ndo akawaambia. Nilienda mule ambulance kuondoka iondoke haraka, kwa sababu nilianza sikia sasa mimi na yani nikaanza sikia mtetemeko moja na nianza mfupa mgongo kuanzia humu mkiuno inapandisha mpaka mkichwa iko trrrr. Niko naruka mule, niko tetemeka, hakuna homa hakuna nini. Nikaanza jua hapa na kata roho sasa. Ndio naonaka watu wanatupa Mungu, wanatupa mkono, kumbe ndio hivi. Ambulance ile kuondoka iondoke, wako napima waangalie nini ndio iko nanifanyisha vile. Walishindwa, walifunga pale, mie ule kimbiza hospitali. Watoto wangu na watoto wa jirani kumbe wakaenda sasa pale kwa jirani yangu. Jirani yangu hana hata habari, niko na kofia nyumba na jirani yangu ajuaki. Kisha akasema, akauliza watoto, niliona ambulance na bakia pale muda mrefu ni nini? Watoto wake wakasema, walisema tusiseme. Mtoto wangu ule wa kijana akasema, mimi ndasema tu ni mama njoo anaenda hospitali. Yo. Yesu, asante baba. Nikaenda hospitali wakasema hautabakia hapa chini, uende kuchumba ya juu kule. Wakaleta translator, nikalala naye, nikakuwa naye pale usiku yote. Nikabakia pale. Kisha kumbe pale kukazi ule mtu wa CPS kule kwa hospitali, mtu wa CPS alimwambia hali ya mke wako haiko nzuri, kama pako fujo yote ni mzuri kuacha, ana haiko na hali ya mzuri. Walimwambia tu vile. Lakini kumbe walimpatia namba ya hiyo chumba, hiyo room nilikuwa nayo, akaniita. Anatukana, anatukana na niko na hali ya ile aliniona gisi wananibeba. Manake alikuwa na lengo tu ni kufe tu. Kisha atasema anajua gisi angeambia watu. Wandugu wapenzi, nilikuwa naanza jisikia kama niko kidudu. Tena ile kidudu wanaitaka kisanya, wengine wanaita kunguni. Nilikuwa najisikia kabisa niko kidudu, siko nikakuwa na siku kama ningekuwa binadamu saa zingine singetendwa hivi, niko kidudu. Kabisa nilikuwa na feel hivyo. Na tena sio vizuri. Basi Nikabakia humo, nikakucha asubuhi, kabadilisha translator mwingine, ule baba ule wa CPS ndio kakuja pale akashinda na mie sanjo. Yesu we. Mume mwenyewe alifanya nini? Akaenda mkazi, akaacha watoto pale. Kwanza wakati alitoka hospitali ile jioni yake anafika nyumbani, watoto wanamuuliza ulimwacha mama aje? Hakuwajibia kitu. Watoto wakafikiri kama nilikufa sasa. Na vile tena kisi baba wao aliamkia asubuhi akaenda kazini, akawaacha anatupa pale. Hakuna mtu akuniangalia hospitali, hakuna mtu akufanya nini chochote. Ule mtu wa CPS na translator njo wanashinda na mie, njo ndugu, njo kila kitu. Kisha akasema wakati ile enea saa 7 mchana akasema ngoja kwanza niende niangalie watoto. Akakuja akaona kwa sababu wale wengine walikuwa shuleni, akakutana wale wakubwa wawili wanajikunja mnyumba na ule beba analala chini kukapeti, watoto hawana nguvu ya kunyanyua mtoto aende kumlalisha, wako najua kama nilikufa, wako najiuliza gisi watabakia na ule baba mwenyeko hivyo. Watoto walishasikia seme, wengine mwingine aliniambia sasa nasikia roho yake sasa inataka toka tena inarudia. Nikateseka hivyo, nikatoka. Kisha mchana wakaniuliza unapenda tukusaidie nini? Nikasema mie nataka tu mfanye nini, mnitafutie fasi ndaenda na watoto. Kwani mimi sitaki yule baba aingie mjela wala afanye nini, hapana. Mimi nataka mnisaidie fasi kwenye ndaenda na watoto. Nikasema okay. Basi ngoja tuite wandugu wapendwa. Walichukua simu manesi wako nasaidiana pale na ule mtu wa CPS wako naita mafasi kwenye mimi naweza pata fasi, kwenye mimi naweza enda na watoto wapi kote, fasi yote kuna jaa. Saa zingine wakupata akili sana, wengine baka njoo kwa hoteli, wengine wanaweza sema vile, lakini sijui ile akili ikukuja na mimi sikusema, basi akili yenyewe isachoka. Sikutaka tele wazo kuambia hata wanifanyie vile wala sikuwa hata najua hata vya mwa nchi kama vinakuwa aje, sijui hata mbele na nyuma niko ile masiku yote nilikuwa hapo, sijui hata nani sina siongee na watu sifanye nini. Basi wakaita fasi moja wakasema naweza enda kule lakini ni nje ya siri yetu, eti mimi naweza fanya miezi 3 tu. Kisha ule mtu wa CPS akasema ngoja niulize supervisor wangu kama inawezekana hivyo. Supervisor wake akasema hapana, ule astahili kwenda mbali na bidi abakie karibu kwenye tutakuwa namfuatilia. Basi ikafika jioni basi ile saa yenyewe ule alikuja kuangalia watoto akawaambia watoto mama yenu atarudia jioni, na mimi akakuja kuniambia watoto nimekutana hivi na hivi. Kwa hiyo akamwambia watoto mtulie, kwa inawezekana waliwakuta wako na hali mbaya. Na mimi akakuja kuniambia, na mimi nikasikia oh okay. Kisha ikafika jioni ikabidi nifeni na wakaniambia wewe uende ufunge kila kitu chako, utie kila kitu pamoja, muda wote tukipata sehemu ya kwenda tutakuja kuwachukua mtoke mwende sehemu. Basi tukatoka saa 11. Nilifika ile siku hiyo baba alitoka nyuma kwa kazi. Tunakaa hapo tu, nao kumbe walikuwa namsubiri na translator na ule mtu wa CPS wako pale alikuwa mzungu. Ule baba akatoka mkazi, ule mzungu akamwambia tuko na kusubiri hapa baba, kuna kile tunataka kukuambia. Akawaambia eti mimi siwezi kuwasikiliza, siwezi kuwasikiliza. Akaanza, wanawake wako nafika huku mnaanza kuwasemea, wanakuwa na kiburi. Mie kumila ya kwetu mwanamke akikuwa na kiburi akianza kukosa heshima na nini, ni kupiga tu. Napaswa kumuonya na munyorosha. Mungu nasemea watoto, mila ya kwetu inasema kama mtoto anafanya kosa napiga kabisa na munyorosha na fimbo. Watoto wanafika huku mnaanza kuwasemea, wanaanza kupanda vichwa. Siwezi kuikaa, utaniambia nini? Anaanza pale na ile mabiburi sasa ya wengine wanaume wa Kiafrika. Akafa nini? Mzungu akamubembeleza akasema ndio, lakini nakuomba dakika 7 tu.
Kisha wakambembeleza translator, akambembeleza, njo akakaa chini. Na akamwambia okay, sisi tuko kazini, lakini tunataka tukushauri kama pako vurugu yoyote humu ndani ya nyumba yenu muache. Hawakumwambia sasa uwache, walisema muache. Nafikiri kwa kumaanisha yeye na mimi, ili kwa sababu tuko tunafanya nini, uchunguzi. Akatulia pale, kisha wakamwambia sasa hivi kikazi usaini hapa kwa kuonesha kama tulikushauria na wewe ulisikia mashauri. Akasema siwezi kusaini. Hakusaini. Mzungu akageuka rangi ile nyekundu kama gisi mnavyojua. Kisha akanitazama kwa macho ya huruma. Basi wakaenda. Wakati walienda, basi tukabakia pale kama wiki moja.